Bana, tayari NBC Premier League mchezo wa mwenyeji JKT Tanzania akiwa uwanja wake wa nyumbani kabisa dhidi ya klabu ya Simba umemalizika kwa kupoteza kwa goli 1-0, goli la Clatous Chota Chama. Aliye mbele yetu ndiye mkuu mwenyewe wa idara ya mawasiliano ya JKT Tanzania, ana mengi ya kutuambia. Masau Bwire, kwanza hongera kwa kumaliza mchezo salama, lakini pole kwa kupoteza mchezo mbele ya klabu ya Simba. Nini ambacho unaweza kuambia wana JKT Tanzania na wapenda michezo kwa ujumla?
Ya kwanza ni mshukuru Mungu kwa mchezo wa leo. Lakini kabla sijazungumza chochote, niseme tu kwamba kabla ya huu mchezo kulikuwa na mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, wakiunanga sana uwanja wetu huu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Wengine wakidiriki kuleta picha ambazo zilikuwa katika muonekano wa ajabu na hatarishi, na hiyo wakisema ni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Na mbaya zaidi, miongoni mwao walikuwa ni waandishi wa habari tena nguli, wanaoheshimika, wanaofanya kazi kwa muda mrefu katika vyombo vinavyoheshimika. Sasa hii ni hatari. Sisi kama wanahabari ni macho ya jamii. Kwa hiyo unapozungumza kitu ambacho sicho, hakiko katika uhalisia, kwanza unajivunjia heshima, unapoteza kuaminika kwako kwa jamii. Nadhani Watanzania wameuona uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo namna ulivyo, pichi yake, lakini pia miundombinu vile ilivyo, kiasi kwamba katika mazungumzo ya kawaida hata Simba wenyewe walivyouona huu uwanja wakatamani kuutumia kama uwanja wao wa nyumbani. So, katika mazungumzo ya kawaida, hilo umesema wewe. Nadhani nilivyozungumza kwa mtu ambaye yuko hapa na nasikia, anaweza akawa na ufahamu zaidi. Isipokuwa wanahabari wengi, mtu akizungumza jambo fulani unaweza ukatafuta namna ya kulipindua ili ikulipe. Na hayo ndiyo makosa huwa mnayafanya. Unapindua story ili ionekane wewe una scoop, mambo yako yaende. Sasa hapo mnakuwa mnaharibu. Ndio sababu nilikuwa nazungumzia namna watu walivyoujadili huu uwanja kwa ubaya, kwamba ni uwanja mbovu, haustahili, TFF sijui wamefanya jambo gani, lakini mmejionea kwamba ni uwanja ukoje. Tuachane na uwanja. Mechi ya leo kwa kweli tunamshukuru Mungu. Wenzetu Simba wamepata matokeo chanya, lakini walikuwa zohofuali. Wamezidiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mtu ambaye anaujua mpira, ambaye hazungumzi kishabiki, yani anazungumza mpira na anaujua, haongei tu kwa sababu ana mapenzi mahala fulani, atakwambia kabisa kwamba leo Simba walichokipata ni bahati tena ya mtende. Watu wanasema bahati ya mtende. Kama hujui bahati ya mtende ikoje, basi ndio hiyo walioipata Simba leo, bahati ya mtende, kitu ambacho hawakukitarajia na kwa namna walivyocheza hawakukistahili, lakini wakajikuta wanapata matokeo chanya. Tumepata nafasi nyingi nzuri za wazi, lakini tumeshindwa kuzitumia. Na haya ni mapungufu, ni makosa yaliyojitokeza. Benchi la ufundi linakwenda kurekebisha, kuona namna ya kuyaondoa, na hatimaye nafasi kama hizi zinapokuwa zinapatikana zibadilishwe kuwa magoli. Simba wamepata nafasi nadhani hiyo hiyo moja tena ya ajabu ajabu, lakini wakaigeuza kuwa goli. Ndio sababu nasema kuna wakati ilifika watu wanaomba mpira uishe. Sasa ukiona klabu kama ya Simba wamecheza mashindano makubwa ya kimataifa, wana wachezaji wakubwa kutoka mataifa mbalimbali, wanacheza na timu ina wachezaji wazawa wa Tanzania vijana, alafu wanaomba mpira umalizike, ujue hao watu wamezidiwa. Leo Simba walizidiwa, na hakika walizidiwa. Kilichotokea ni hiyo tu, bahati ya mtende. Na sisi tunashukuru kwamba tumepoteza mchezo, lakini tumepoteza katika hiyo hali, si kwa kuzidiwa, isipokuwa wenzetu Wamepata tu mtende wa bahati, kama sio bahati ya mtende.
Semaji, mlidhamiria kutoa kichapo cha kizalendo leo hii kwenye uwanja wenu wa nyumbani kwa mara ya kwanza?
Ya, lengo letu, dhamira yetu ilikuwa ni hiyo. Na ndio sababu umeona kimchezo tumewika. Kimchezo tumeonekana kwamba sisi ni zaidi ya wapinzani wetu. Lakini mpira wa miguu wakati fulani una maajabu yake. Na miongoni mwa maajabu ya mpira wa miguu ndio haya yaliyotokea leo. Hata Simba wenyewe wanajua kwamba ushindi walioupata ni wa maajabu. Inawezekana hata wao huko waliko wanaulizana, hivi tumeshindaje ile mechi? Kwa sababu hawaamini kabisa, kwa sababu kwa hakika walizidiwa.
Wakija kuomba Simba pengine watumie uwanja huu kama walivyosema awali, wakitaka pengine kuomba, mko tayari?
Ya sisi ni uwanja wa jamii huu, ni uwanja ambao kila mtu akija na akafuata taratibu akaomba kuutumia.
Na ni majirani zenu pia hapa.
Ni uwanja jeshi limewekeza kwa ajili ya kuendeleza soka la Watanzania. Kwa hiyo kama kuna timu Simba na wengine wakaona kwamba sasa inafaa wautumie uwanja huu kama uwanja wao wa nyumbani, ni mazungumzo tu na inawezekana.
Msemaji, nataka hapa nje wakati tunazungumza na mashabiki wa Simba wakawa wanadodosa kwamba isiwe hiyo imekuja Simba peke yake na timu zingine zote uwanja wa nyumbani wa JKT utumike huu huu.
Huu ni uwanja wetu wa nyumbani. Ni uwanja wetu wa nyumbani. Na siku zote sisi tumecheza nje. Hii ndio mechi yetu ya kwanza kucheza nyumbani tangu msimu huu wa ligi uanze. Na sasa tumerudi nyumbani kwa maana ya uwanja huu. Wengi walisema ulifungiwa, lakini huu uwanja haukuwahi kufungiwa, isipokuwa tulisimamisha matumizi ili kuboresha miundombinu. Pitch kama mlivyoiona imetengenezwa kwa standard ya hali ya juu. Hizo nyasi zilizopandwa hapo zimetolewa sehemu nyingine, zimekuja kupandikizwa hapo, na mambo makubwa yalifanyika katika huu uwanja kwa maana ya kufanya uwe bora zaidi. Mkiingia kwenye vyumba humo vya kubadilisha mavazi, ni viwanja vichache sana Tanzania ambavyo viko katika viwango hivyo. Ndani ya chumba ni kiyoyozi. Unaweza ukaingia kama afya yako ni mgogoro, ukafunga mlango na ukakimbia ili walau upate joto la nje. Kwa hiyo kila kitu kimeboreshwa, kiko vizuri. Ni uwanja wa kwetu nyumbani na tutautumia kwa mechi zetu zote za nyumbani. JKT Tanzania na JKT Queens ndio uwanja wetu wa nyumbani. Tulikuwa tunatumia awali Kambarage, baadaye Kambarage ikawa na changamoto, tukaenda kutumia Azam Complex wakati uwanja wetu huu bado uko katika maboresho, na sasa umekamilika, tumerudi. Majuzi nilipokea simu kutoka kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga akiomba kwamba turudi pale Kambarage kwa sababu walituzoea, walitupenda na sisi tuliwapenda, tuliwafurahia kwa sababu walikuwa wanatupa support nzuri. Lakini nikamwambia tayari uwanja wetu wa nyumbani uko vizuri na tumerudi nyumbani. Ikitokea kwamba mechi yetu mojawapo, kwa sababu tunaruhusiwa kwamba tuipeleke mkoani, tutafanya hivyo, lakini kwa sasa hilo hatulitarajii. Amekuja Simba, atakuja Yanga, atakuja Azam, tuna mpango mpaka Al Ahly atakuja hapa.
Mweleze hapa eh?
Yes.
Semaji kweli?
Sababu uwanja huu kwa namna ambavyo plani yake ipo ni kuweka katika viwango vya kimataifa zaidi. Na tunalenga kwamba 2027 AFCON itakapokuwa inachezwa hapa, baadhi ya timu kutoka katika mataifa mengine waje wautumie uwanja huu kama uwanja wao wa mazoezi. Lakini pia kumekuwa na timu mataifa ambayo hayana viwanja vizuri katika mataifa yao, wanalazimika kuomba viwanja vya kuchezea kama mechi zao za nyumbani, wanakwenda katika mataifa mengine. Wanapowaza basi waufikirie pia uwanja. Kwa hiyo tunalenga kuweka katika viwango na ubora huo. Kwa hiyo ni vyema Watanzania wakatusapoti, wakatupongeza, wakatuunga mkono katika uwekezaji huu ambao Jeshi la Kujenga Taifa limeufanya, tofauti na Watanzania wachache ambao wamekuwa wakizungumza vitu ambavyo hawavijui Kuhusiana na namna uwanja huu ulivyo. Kwa hiyo ninyi wanahabari umefika hapa, muwe jicho la Meja Jenerali Isamuhyo, mutangaze na muwaambie Watanzania walio wengi ambao wanaamini kwamba uwanja huu ni sawa na majaruba. Nadhani mlikuwa mnaona zile klipu zikipita, ukiutazama na mimi nashangaa huu uwanja ni wa wapi, lakini wanasema ni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Sasa prove wrong kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa. Yes. Asante sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.